Changamoto za kudhulumiwa haswa kutoka kwa familia za waume zao. Na kama Quinto Wafula anavyosimulia, viongozi wanaendelea kushinikiza serikali kuweka mipango thabiti ya kuwasaidia wajane nchini.
Kwa idadi kubwa ya wanawake wajane, kuaga kwa waume zao huwafungulia ukurasa mpya maishani, ukurasa wenye madhila na matatizo chungu nzima, haswa pale ambapo waume zao huaga bila kuacha mwongozo wa mustakabali wa boma.
Wengine mume aliacha akiwa amejenga nyumba, unafurushwa kutoka kwenye hiyo nyumba. Haya, unakuta wengine wanafurushwa, wanapokonywa watoto, wengine wanafukuzwa hata kwenye biashara zenye mabwana waliacha.
Ya mama kama mimi kuachia mzigo watoto, anataka kusoma, anataka kukula na mambo mengine pia yako.
Hizi zikiwa ni baadhi ya changamoto, hali imekuwa ngumu kwa Rehab ambaye baada ya mumeo kuaga, wakwe zake wa kiume waliazimia kumnyanyasa na pale aliposimama kidete na kupinga, walimtenga.
Maana wazee walikusanyana, wanataka wanichukue kama bibi wa kumaliza shida zao. Nilikataa, na nilipokataa wakanitenga katika hiyo boma.
Ili kusaidia kuwapigania kina mama hawa, mwakilishi wadi wa Mariakani kaunti ya Kilifi Martha Koki ametaja kuwa anatengeneza mswada ambao utakuwa kipaumbele katika kushinikiza haki za wajane, hatua ambayo imesifiwa na naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule.
Ndio hawa kina mama wetu waweze kuheshimika, waweze kuonekaniwa na waweze kuwa watu ambao wanaweza kujipatia hekima katika zile familia. Kwa hivyo ule mswada utakapotimia nitauingiza ndani ya bunge, na mimi niko na uhakika waheshimiwa wote 51 watapitisha huo msaada wa kina mama.
Mama mjane ama wale watu wowote ambao wana dhulma waweze kusaidiwa kwa kuwapatia legal support.
Viongozi hao pia wametoa rai kwa wajane wote kujitokeza na kutuma maombi ya kupata mtaji wa kuanzisha biashara au kujisimamia kimaisha ili wajiepushe na changamoto za kukosa pesa.
Tumesikia kuna mikakati tofauti tofauti ya kupeana pesa. Tumeambiwa kuhusu WEF, tumeambiwa kuhusu Wezesha Fund, lakini nataka kuambia ya kwamba hata kaunti kuna tenda ambazo ziko katika ule mpango wa AGPO.
Hata nyinyi wenyewe kama muko na njia ya kujua vipi ino pesa inaweza kutumika, leteni kwa ofisi yenu, leteni hayo maoni kwa ofisi yenu. Pesa ile haijaanza kutumika kwa sababu hatutaki ipotee njiani. Tunataka wakati mwingine rais akija tumwambie pesa yetu imezaa, imefika milioni 2 ama milioni 3, atuongezee pesa nyingine, si ndio kina mama?
Walizungumza katika eneo la Mariakani wakati wa kuadhimisha siku ya kina mama wajane, ambapo pia kina mama hao walipokea huduma za bure za matibabu. Quinto Wafula, TV47.
Tukiangazia mengine, taifa likitarajia maandamano siku ya Jumatano, vuguvugu la kutetea haki za raia nchini limefanya kikao leo na waandishi wa habari na kutoa matakwa yao ambayo wanataka serikali kuyashughulikia. Vuguvugu hilo likijumuisha chama cha Kongamano la Mapinduzi na chama cha Ukweli, kwa kauli moja wote wamesema kuwa wanataka haki kwa wale walioathiriwa katika maandamano ya mwaka jana yaliyofanyika kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hata hivyo, vuguvugu hilo limejitenga kwa kuhusika na vyama vya upinzani nchini na kushikilia kuwa wao wana msukumo kutoka kwa wananchi kupigania haki zao.
Ukweli Party and Kongamano la Mapinduzi wish to remind Ruto and all his accomplices that when we, the sovereign people of Kenya, created our presidency as elaborately defined in our 2010 constitution, we did not create a job for serial killers whose activities we fund from our taxes.
Ukweli Party and Kongamano la Mapinduzi have a wide membership base. They work with other organizations and they work with the masses. Joined forces with other patriotic Kenyans to demand full and expeditious accountability for the crimes committed by the Ruto administration in the context of the unlawful crackdown that has gone on since June last year. We
Sisi kama wananchi na pia wanaotetea haki za kibinadamu, propaganda ya serikali ambayo kusema tuko pamoja na upinzani, ningependa kuyakanusha madai hayo kusema Hatuiko kamwe na serikali. ODM iko ndani ya serikali na hatuna saizi, sisi wananchi ndio opposition ama sisi ndio.
Baada ya matendo haya na mauaji haya, serikali ilisema na iliambia wananchi kwamba itawapatia haki, itawatendea haki, na haijafanya mwaka moja baadaye. Ndio maana wamama wa wale waliouliwa watakuwa wanakuja mjini kudai haki.
Tuangazie masuala ambayo yanafungamana na maandamano. Ni kwamba mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse amewataka vijana wa kizazi cha Gen Z kuipa nafasi njia ya mazungumzo kabla ya maandamano ya kitaifa yanayotarajiwa kufanyika Jumatano. Akizungumza katika soko la Nyayo Kukumbulio Kaskazini, Mutuse amesema kuwa maandamano hayo yanatumiwa na viongozi wenye maslahi binafsi ili kuchochea vurugu. Amemuhusisha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na machafuko yanayoendelea jijini Nairobi, akimtaka kufichua nia yake kisiasa. Vilevile ameisii jamii ya Wakamba kuunga mkono serikali ili kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kitaifa. Maandamano ya Gen Z yanatarajiwa kufanyika kote nchini siku ya Jumatano.
Badala ya kutumia vijana maskini, vijana wa kina mama na wazee maskini, weka watoto wako tuone wakiongoza hapo mbele. Ama namna gani? Kama wewe ni kiongozi wa siasa na unasema unataka kupanga maandamano katika jiji la Nairobi, wewe mwenyewe kuwa hapo mbele, ndio risasi ikirushwa ikupate kwanza. Ama namna gani? Usikuje kutumia watoto wetu. Watoto wametoka Kibwezi wameenda Nairobi kwa vyuo vikuu, mnaenda mnawapatia 1000 ndio waende wakaandamane. Mambo ikitokea mbaya, vifo inatokea. Wewe weka watoto wako, weka wale wako mwenyewe, wale umezaa, tuwaone hapo kwa hiyo maandamano, ndio tujue tunaweza enda maandamano na wewe, ama namna gani? There is nothing so big that it cannot be handled through dialogue. Kama kuna yeyote ambaye ako na malalamishi, kama kuna yeyote ambaye ako na mambo anaona hayaendi vizuri, there are forums kwamba wa viongozi wanaweza kukaa chini tukaongea tukatatua bila kuharibu mali ya wananchi na bila kuumiza wananchi. Tumekuwa katika upinzani miaka ya kutosha. Imefika wakati sasa jamii iamue na tufanye kazi na Mheshimiwa William Ruto ndio watu wetu waweze kupata.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mwenyekiti wa chama cha mawakili nchini LSK Faith Odhiambo amekashifu ukatili wa polisi haswa wakati wa maandamano. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya shirika la kutetea haki za kibinadamu la Independent Medical Legal Unit, ukipenda IMLU, kuhusu ukatili wa polisi wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z, Faith ameahidi Wakenya kuwa LSK itatafuta haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Aidha, mwenyekiti wa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi Issack Hassan ameelezea kuwa kuna umuhimu wa kuimarisha uwajibikaji wa maafisa wa usalama. Hassan alifichua kuwa tangu Juni tarehe 8 watu zaidi ya 24 wameripotiwa kufariki dunia katika vituo vya polisi.
It's not always decided at the top levels. So what can be done? We've talked a lot about accountability. We had great hopes for the new constitution, for IPOA, for an independent judiciary, for very many laws, the Prevention of Torture Act. And I'm reminded of a slogan from apartheid South Africa: too many laws, too little justice. And I really look to a number of my fellow activists from the 90s who are now in positions of power in the courts. You need to be more than procedural. You need to live up to the spirit of our joint national effort. We all remember the Bomas of Kenya, how every high school student wrote a draft constitution. Everyone wanted a different Kenya. And then what has happened? We've heard in the last few weeks people saying the police need better training. We need to hire people who are educated, not just Form 4 leavers. I put it to you, some of the perpetrators have masters. I put it to you, nobody needs more training to know that it is wrong to shoot a standby in the head.
We need a change of culture, and thank you, Chair, for raising this. We have, many of us, worked in toxic workplaces and know how powerless we can feel when the corps d'esprit is pushing you to do the wrong. And we who are not part of, be it prison or police services, we also have a role to do. It's wonderful to march the streets. It gives me hope that the grandchild generation is standing up. It is a wonderful seedling, but we must nurture it, and it needs a lot more than marching. We need to be part of demanding a different Kenya. Every time a bribe is paid to the traffic police, we are complicit in a corrupt police force. And everyone. I've heard so many people saying, but then I'll be arrested and I'll go to the cells. Yeah, do it. I've done it. I am saved by my skin, but anyway, but it makes a lot of inconvenience for them as well as for me. When we vote in known drug lords, aren't we part of making Parliament ineffective as an oversight? Aren't we actually allowing this to happen? Do we actually protect our family and friends who are in the armed services, in the police, in the prison? Many of us know people who are decent family members. What is their daily life like? What could we do as ordinary citizens to honor them as they serve us? For this is not the time to be silent. We have to stand up for our democracy. We have to also pay for our democracy. There is no longer Western funding for civil society. This is something that Kenyans have to care about. We all create our society. Standing up for our rights is necessary. Building a nation is more than building expressway and buildings. It is about who we are. The outrage of the Gen Zs and the outrage we all feel about their killing and disappearing gives me hope. But we all need to do more. Thank you.
Tuangazie mengine. Mwanaharakati mmoja amewasilisha kesi mahakamani akiwakilisha mama mzee kutoka kijiji cha Nsaria, eneo bunge la Bobasi, ambaye anadaiwa kukumbwa na ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Thompson Osoro alifika mbele ya Jaji Teresa Odera wa Mahakama Kuu ya Kisii kwa niaba ya mama huyo ambaye nyumba yake ilichomwa na watu wanaojulikana, mabinti zake kubakwa na mali ya thamani isiyojulikana kuteketezwa kwa moto. Hata hivyo, Jaji Odera aliyesikiliza kesi hiyo kwa njia ya mtandao aliamua kuwa Osoro hakufuata utaratibu unaohitajika wa kupakia maelezo ya kesi hiyo mtandaoni. Aliratibu tarehe ya kusikilizwa tena kwa kesi hiyo kuwa Julai 2 mwaka huu 2025. Mkuu wa upelelezi ukipenda DCIO wa eneo hilo ameombwa kuanza uchunguzi wa kina na kuwakamata washukiwa ili haki itendeke kwa mlalamishi.
The matter was reported at the Nyanza area police station. Mama aliripoti watoto wake walikuwa defiled. Kutoka hiyo siku mama hajawahi pata justice. Sasa tumeandika mabarua kwenda kwa DPP, kwa County Commissioner Kisii, DPP Kisii Branch, wa take action. Mpaka saa hii, hii ni mwezi wa tatu. Mama saa hii anakaa kwa orphanage na watoto wake wote. Ako na candidates ambao wanaenda kukaa exam this year, wako kwa orphanage. Hawa watoto wote wako kwa orphanage, hawajawahi enda shule. Ukiangalia hapa kwa mkono wangu wa kushoto, huyu mama ako hapa. Kuna zile ng'ombe, ile mifugo ilipaki ya huyu mama. Huyu mama DCIO Nyamache Akapeana instruction kwa huyu mama alinde hizo ng'ombe. Huyu mama ni mtu ako almost 90 years, ana shamba ya kufuga hizo mang'ombe, hiyo mifugo yote hiyo.
Tuangazie mengine. Huku visa vya dhuluma za kijinsia vikiongezeka humu nchini, imebainika kuwa waathiriwa wa visa hivyo wanakosa ulinzi unaofaa. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa shirika la International Justice Mission Vincent Chahale akizungumza katika mazishi ya msichana Farida Changawa aliyeuliwa kinyama kwa kudungwa kisu na kijana mmoja baada ya kupitia dhuluma za kimapenzi katika miaka ya nyuma. Amesema kuwa idara ya mahakama humu nchini na serikali ya kitaifa zinafaa kuharakisha uamuzi wa kesi za dhuluma ili kuhakikisha tukio sawia na la Farida halitatokea tena humu nchini. Aidha, shirika hilo limesema kuwa mwaka jana pekee wanaume 5637 walihusishwa na dhuluma za kingono dhidi ya watoto, idadi inayoashiria uozo wa maadili katika jamii humu nchini. Farida Changawa alikuwa mwanafunzi wa kidato cha pili na ameacha mtoto mwenye umri wa miezi 9.
Jukumu la kuwalinda wananchi, jukumu la kuwalinda wasichana wadogo kama hayati Farida ni jukumu kwanza la serikali. Serikali inachukua pesa ya kodi ili iweke mikakati katika jamii ya kuwalinda watoto wake, ya kuwalinda wanawake, ya kuwalinda jamii kwa ujumla. Serikali inafaa iwe imeweka mikakati ili watoto kama hao wasiwe wanadhulumiwa ama wasiwe wanauliwa kama alivyouliwa Farida.
Kesi hii ya Farida Changawa tulipatana nayo katika mwaka wa 2021. Ilikuwa ni kesi ya defilement, ambapo mtoto alikuwa amedhulumiwa pale nyumbani kwao, na wakati ambapo anaaga alikuwa pia amepata mtoto.
Kulikuwa na matatizo fulani ya kifamilia mpaka ikaenda hakufanya mtihani wa class 8 mwaka huo. Nikiwa nikihusishwa mimi mama mtaani, nilifika kwa boma yao na ikapatikana Farida hayuko. But sasa sikujua tena Farida yuko wapi. Mpaka kifo chake nilipokisikia ndio naambiwa Farida alirudi mpaka amesoma mpaka yuko Ng'ombeni Girls. Nikasema basi huyo msichana amefanya jambo la heri, lakini saa hii ndoto zake zimekatizwa mapema na yule mtu ambaye hatumjui ni nani.
Na mtazamaji, hivi sasa tukizidi kuangazia masuala hayo hayo ya dhuluma za kijinsia, mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris amesema kuwa atawasilisha mswada bungeni utakaolenga kuhakikisha kesi za dhuluma za kijinsia zinashughulikiwa ipasavyo na kwa haraka. Passaris alitoa kauli hii alipokuwa katika eneo la Mwiki alikozuru familia ya Abigail, msichana aliyebakwa na kuuliwa kinyama, pamoja na ile ya Joshua, kijana aliyepigwa risasi na kuuliwa wakati wa maandamano siku ya Ijumaa eneo la Mwiki. Kasarani alieleza masikitiko yake kutokana na ukatili huo na kusisitiza umuhimu wa haki kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Aidha, ametoa wito kwa maafisa wa polisi kutotumia risasi na nguvu kupita kiasi wakati wa kudhibiti maandamano, akisisitiza kuwa maisha ya Wakenya ni ya thamani na yanapaswa kulindwa.
I will be bringing a question into Parliament because we've had so many femicide cases, so many sexual gender-based murders, and the police need to give us an account of where they are on the investigations. I keep saying if we can do a presidential election petition in 14 days, we should be able to resolve a murder case within 14 days. And we are praying that the police will leave no stone unturned and will comb this area completely, all right, so that they can catch the perpetrators. Those two men who brutally raped her, murdered her, not, you know, it's really, really disturbing, all right? So before they get their next victim, I really want the DCI and the police to work with the neighborhood, because now we have a group of models that worked and modeled with Abigail that are also fearful about their life.
Askari wetu wajue vijana ni vijana na wako na haki, na ile miaka hiyo vijana wako, hata ukimjaribu kumwambia akiwa kwa nyumba atatoka tu na aende kwa maandamano.
So na askari wetu wasitumie bunduki kwa mtu mwenye hana kitu, ni simu, na pengine tu kama Joshua alikuwa tu akichukua video pale, hiyo risasi ilimkuta, hakuwa pale ndani ya maandamano.
Tuangazie masuala mengine. Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku amefanya ziara ya kushtukiza asubuhi ya leo katika afisi za umma za eneo la Bonde la Ufa, kaunti ya Nakuru, huku mamia ya wafanyikazi wakifungiwa nje kwa kufika baada ya saa 2 asubuhi. Akizungumza kwenye ziara hiyo, Waziri Ruku amewataka wafanyakazi wa umma kujitolea kuwahudumia Wakenya, huku akitoa onyo na kukashifu vikali tabia ya wafanyikazi wa umma kufika kazini wakiwa wamechelewa na kuondoka mapema kabla ya saa 11 jioni.
How do you want the President of the Republic of Kenya to fulfill the mandate which he was given by the people of Kenya for 5 years? If you are not discharging our duties in these offices, as a Minister of Public Service, I'm striving to come up with reforms within public service so that we can digitize. Already there are many services which are digitized, but you want a unified digital government so that it can be efficient. And the people to help to do that, it is you. Nimetoka Nairobi very early in the morning na nikafika hapa before 8 a.m. Sasa, don't you think we are supposed to take some steps so that tukase maneno, so that tomorrow you'll be able to do what is required and expected of you?
Mtazamaji, tuangazie mengine. Ukosefu wa chakula cha kutosha nchini huenda ukatatuliwa. Hii ni baada ya wakulima wa mahindi katika ukanda wa kusini mwa Bonde la Ufa kuanza kunena kwa matumaini kuhusu mwelekeo wa mazao ya mwaka huu.
Katika kaunti za Nandi na Kericho, hali ya mahindi mashambani inajieleza. Majani ya kijani kibichi yanaashiria neema inayowapa wakulima matumaini mapya. Miezi iliyopita ilikuwa na maswali mengi, lakini sasa jibu linaonekana shambani. Samuel Chuma, ambaye ni mkulima wa mahindi anayemiliki ekari 50 katika kaunti ya Nandi, anaeleza kuwa hali ya mimea inaonyesha mazao ya kutosha. Anataja mpango wa serikali wa mbolea ya ruzuku na pembejeo zilizoboreshwa kama sababu kuu ya mafanikio haya.
Mimi ni mkulima wa mahindi, nalima ekari 50 ya mahindi. Na vile mwaka huu iko, natarajia mavuno mema kuliko mavuno wa mwaka jana. Sababu ni kwamba tulipata mbolea safi kutoka serikali. Jambo la pili ni mbegu ni high quality mwaka huu.
Katika kaunti ya Kericho, wakulima wadogo wanaeleza kuwa hali ya mahindi katika mashamba yao ni tangazo la mafanikio kwao. Matazamio ya kuvuna kwa wingi yamejenga moyo na kuwawezesha kujipanga. Susan Rotich, ambaye ni mkulima mdogo kutoka Kericho, amekumbuka jinsi walivyopokea mbolea gushi mwaka uliopita iliyozua hisia miongoni mwao, lakini mwaka huu anasema kunawiri kwa mahindi ni ishara ya neema mpya.
Mwaka huu sio mbaya sana, mahindi imeiva kabisa mzuri sana, tunatoa mahindi kabisa kwa shamba. Hata imeweka hata mbili ama tatu hivi. Mbolea ndio imebadilisha hiyo mahindi kabisa ikue green kama hii, sio mbaya kabisa. Miaka mingi kabisa sijawahi kuona mahindi kama hii kabisa, lakini mwaka hii mahindi sio mbaya sana, sio mbaya. Tunavuna mahindi kabisa kwa shamba.
Hata hivyo, Licha ya kile wanachotarajia kuvuna, wakulima hawajasahau changamoto iliyowakumba miaka iliyopita, bei duni ya mahindi sokoni. Wanaiomba serikali kudhibiti soko ili kuhakikisha jitihada zao zinawapa faida.
Ni ombi langu kwa serikali watusaidie sisi kama wakulima kwa mambo ya bei ya mahindi. Tunaona bei iko chini na hali ya gharama ya maisha imepanda juu, mambo ya dawa iko juu. So tunaomba serikali kuwa at least wangetufanyia at least 5000 na above kwa gunia moja.
Waongeze bei kidogo kwa hiyo mahindi kabisa, kwa sababu iko chini kabisa, bei iko chini. Serikali atusaidie kwa sababu tuko na watoto kwa shule, tunategemea hii mahindi kabisa kwa shamba.
Kwa sababu tumepata mazao mazuri ya mahindi, itupatie bei mzuri ya mahindi, angalau tupate ya kulipa school fees na kujitosheleza kwa mafamilia zetu.
Wakulima sasa wanaeleza kuwa iwapo mikakati iliyopo itadumu na msaada kwao utaendelea, changamoto za ukosefu wa chakula cha kutosha zitabaki kuwa historia.
Tunasikia kwa redio njaa, njaa, umuhimu tunasikia njaa, njaa, lakini leo tunatoa mahindi kwa shamba. Njaa itaisha sasa katika Kenya yetu.
Mazao ile tunatarajia ni mazao nzuri, na mi nataka niwahakikishie Wakenya kwamba tutamaliza ukosefu wa chakula.
Katibu Mkuu wa Kilimo Paul Rono naye alitoa hakikisho kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono wakulima kupitia mikakati ya kisasa na sera zinazolenga kuendeleza uzalishaji.
Wakulima wa Kenya, nimeona kuna itakuwa na bumper harvest. Ukitembea Kenya mzima unaona mimea imejaa kwa mashamba. Tusaidiane wakati huu tunaona mimea ni mzuri, mbele ni sawa, jenga stores.
Wakulima wanaelekea kuvuna kwa wingi, lakini tumaini lao la kupata faida kutoka kwa jitihada zao linategemea mikakati ya serikali kudhibiti bei na kusaidia soko. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.
Na mtazamaji, tushakamilisha nusu saa hii ya habari za TV47 awamu ya saa 7, na hivi sasa tunachukua mapumziko mafupi, tunarejea na taarifa zaidi.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, Probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive.
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha baadhi ya masaibu yanayoshuhudiwa katika bima ya afya ya SHA nchini huenda hayange kuwepo iwapo serikali ingezingatia kikamilifu maoni pamoja na mashauriano kutoka kwa wananchi kupitia mchango wa maoni na hisia ili kuboresha sekta ya afya. Isaac Famba ameandaa taarifa ifuatayo.
Huku changamoto mbalimbali zikiendelea kuibuka kuhusiana na mpango wa bima ya SHA nchini, baadhi ya wagonjwa wamejipata kwenye njia panda katika kupokea huduma bora za matibabu. Mkereketo wa kisiasa na kiongozi wa vijana eneo bunge la Kiminini Eric Simiyu amesema serikali inapaswa kutoa nafasi kwa mashauriano kuhusiana na bima hiyo, hali ambayo anasema itasaidia kubadili hali katika utekelezaji wa mpango huo nchini.
The reason why hii mambo ya SHA is not well known ama most of the people are not conversant with SHA is because government has chosen to allow people from different places to do sensitization in other places. Wacha watu wa hiyo location, watu wa hiyo constituency, watu wa hiyo mtaa wajifanyie sensitization yao wao wenyewe. So it is the work of the national government to supervise and to ensure that due diligence is adhered to in regard to the issues of sensitization and even public participation in other sectors. Tunaona kwamba ujumbe haifikii watu. Serikali inaweza kuwa na mradi mzuri, lakini watu wanasema ni mbaya kwa sababu kutoelimisha watu.
Hali hii inajiri huku baadhi ya wagonjwa kaunti ya Trans Nzoia wakielezea kupitia changamoto hasa katika kupata matibabu kwenye vituo vya afya kutokana na mpango huu.
SHA yenyewe kama ingekuwa tunalipa vile ilikuwa imeamriwa kwamba tunalipa mdogo mdogo, ingetufaa zaidi, lakini changamoto yenye tunapitia kwamba unalipa mwaka mzima, hiyo ndiyo imekuwa mzigo kwetu. Kupata ile elfu, kama mimi nimepewa limit ya 6,000 kwa mwaka, kupata hiyo 6,000 mara moja inakuwa ni mzigo mkubwa.
Hali hii sasa huenda ikawasaidia wananchi iwapo serikali itajitolea na kuwekeza vya kutosha na kuweka mipango itakayopiga jeki mpango wa afya kwa wote.
Niko na WhatsApp group more than 100 na unaongezwa kwa WhatsApp group every day, every day, every day. Kwa sababu gani? Bili ya hospitali 50,000, bili ya hospitali 300,000, bili ya hospitali, all those things tunaweka kwa groups kwa sababu watu hawajui kwamba SHA inaweza wafanyia nini, inaweza wasaidia. Na kwa sababu ya wao kutojua ni kwa sababu the government has not done proper sensitization. So we want the government to come to the grassroots to ensure there is proper sensitization, to ensure that the people who partake the activity of sensitization and mobilization, and to ensure that these people are coming from the local areas.
Simiyu amesema haya kwenye shughuli ya utoaji matibabu ya bure kwa wakazi katika eneo la Tol, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia. Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.
Tuangazie mengine. Shirika la kutetea haki za wanawake The African Women's Development and Communication Network FEMNET limekutana na wanachama wake kutoka nchi mbalimbali za Afrika kwa lengo la kusukuma mbele ajenda ya uwezeshaji wa wanawake barani Afrika. Wakiongoza hafla hiyo, mwenyekiti wa FEMNET Memory Kachambwa pamoja na afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Amani Asfor wametoa wito kwa serikali mbalimbali barani Afrika kuongeza juhudi katika kuwawezesha wanawake, wakisema kuwa wanawake wameendelea kubaguliwa haswa katika fursa za ajira. Aidha, viongozi hao wameeleza kuwa maendeleo ya jamii hayawezi kufikiwa kikamilifu bila wanawake kushirikishwa ipasavyo katika sekta mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
There's a shrinkage in support, there's defunding of women's rights organizations, of gender organizing, there's deprioritization of our agenda. Yet we know that we as women are the ones who carry the economy. We as women are the ones who build society. So we are saying, what can we do? What are the innovative ways that we can use to tap into resources which can carry the agenda forward? On average, 2% of national budgets are actually allocated to gender ministries. So globally, the gender ministries and the work for gender receives the least budget allocations across the continent. I can talk about Malawi, I can talk about Kenya, I can talk about even Ghana, Senegal. We don't see a lot of budgetary allocations going into work on supporting women's rights. It could be economic empowerment. If it's economic empowerment, we find most of the programs are supporting microfinance, which means that women continuously are in the informal economy. They are not addressing systematic issues like discrimination and the like.
We are celebrating our programming conference, and it's very important come at a timely time where we have the Africa we want, a prosperous, peaceful, integrated Africa, driven by the citizens of Africa. And we as women are the citizens of Africa, and we cannot really have real development except if we empower our women of Africa to realize the Africa we want and the Africa Continental Free Trade Area, and to realize our women's rights.
Tuangazie mengine. Mashindano ya lugha za kigeni na za humu nchini yameendelea kuwavutia wanafunzi wa shule za msingi, huku awamu ya tatu ya Multilingual Fest ikifanyika jijini Nairobi. Hafla hiyo iliandaliwa na shirika la Pearson na limeshuhudia zaidi ya shule 10 zikionyesha uwezo wao katika lugha mbalimbali kama vile Kijerumani, Kifaransa na Kiarabu.
We are gathered here to celebrate the beauty and power of languages, not just through words, but through poems, drama, different performances in different languages. And learners, young kids are stepping out boldly to show us languages are not just something to be learned, it's something to be lived. And the French and poems from the French, German, and Arabic, sign languages, all the presentations today are a celebration of diversity, culture, and talent.
It's nice. It's a good experience to our learners. The learners in CBC, whereby they can interact and have it fun and also learn from other schools. Yeah.
Today we are participating in the competition for Pearson languages, and we are really excited because we are going to get a chance to explain and to just express ourselves in terms of the skills that we have gotten.
This is a beautiful experience for us as we are growing and getting to know more.
Tuangazie masuala mengine. Kampuni ya kusambaza maji katika kaunti ya Taita Taveta, Tavevo, imetangaza mikakati yake ya kuboresha huduma zake za usambazaji maji na usafi kwenye kaunti hiyo. Katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa mikakati wa kimkakati wake wa miaka 10 ijayo, wito ulitolewa kwa washikadau mbalimbali na wateja wa maji kushirikiana katika kufanikisha malengo ya kuboresha huduma hiyo muhimu ya maji. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kampuni ya maji kwenye kaunti ya Taita Taveta Tavevo imeweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti hiyo wanaendelea kupata maji kikamilifu, hafla ambayo walikuwa wanazindua mpango wa mikakati kati ya mwaka wa 2024 2025 hadi 2033 2034 ulikuwa umehudhuriwa na gavana wa kaunti hii Andrew Mwadime. Tupate kusikia kauli zao.
Tavevo na Coast Water, let's work as a team to achieve our goals. Tumekuwa na challenges hapa na pale, but most of the time wanasema tuweke siasa kando kwa masuala ya maendeleo, especially water, because water is life. Coast Water, they are very positive with Tavevo. Tumekuwa tukifanya kazi kwa umoja. Ninashukuru especially the payment ya Tavevo. Naunga mkono na ninawashukuru maana payment zenu zimepick. Nikiingia Coast Water tulikuwa at 31%, lakini jana imefika 58% payment.
Anybody can pick Taita Taveta and come and invest as a private sector. You are the gateway to Mombasa. This town needs to be vibrant. So please, I'll ask you, spend more energy looking for resources. Don't fight for the little which is in the company. I'm very excited. This is one of my best days with water companies.
We are committed as a department and through the leadership of His Excellency the Governor to make sure that these are achieved. Coast Water, we love you. We want to work with you. You are our sisters and all that. All we are saying is that when you come and implement at the county, involve us. Let us be involved. Let us take over those projects for sustainability.
We are very happy. At times we might brush shoulders as brothers, hata ukiweka glasi mbili lazima zikwaruzane kidogo. But that's a brother love. And without those, you can never move. You can never ever move. You have to call because at a times you might like to drink that water and me, I want to drink that water. So definitely there must be some pushes, natural pushes. So you should not mind about that. Let us focus mbele, like what Tavevo has just done. Our brothers, Coast Water, endeleeni kutusupport. Mimi nimeshukuru sana kwa ile mradi mnatufanyia. Pass over the message to your board members and the team of Coast Water. Haki, what you have assisted us, mimi nimeshukuru sana.
Na ndizo baadhi ya kauli zao, na kinachosubiriwa sasa ni kuona kwamba wakazi wanaendelea kupata maji kwa njia sawa. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.
Tuendelee kukutaarifu taarifa kutoka kaunti hiyo. Takriban vijana 250 katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta, wamehitimu na elimu ya ujuzi mbalimbali ili kujimudu kimaisha. Wakizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa mahafala wa awamu ya 4 ya mpango wa elimu ya ujuzi wa muda wa miezi mitatu, mbunge wa eneo hilo Hamisi Chome ametoa changamoto kwa vijana kuendeleza ama kuendelea kujipatia elimu hiyo na kujituma katika kujitafutia kutokana na hali ya sasa ambapo kuna fursa nyingi za kujiajiri. Elimu hiyo aidha imetolewa na chuo cha International Youth Fellowship kwa ushirikiano na Wizara ya Vijana na Michezo nchini.
Okay, directors, alafu sisi wengine tutaenda hapo nje tupige picha. After that tuko na lunch. Sawa sawa, eh? So after this, tutakuja.
Na wanafunzi wetu na wageni wetu wote waliohudhuria hafla.
Na sababu inaitwa Weekend Academy ni kwa sababu tunafanya tu katika siku mbili ambao ni Saturday na Sunday. Tumetambua kwamba vijana wengi wako katika shughuli fulani kuanzia Jumatatu mpaka Friday, lakini Jumamosi na Jumapili mara nyingi wako nyumbani bila kufanya chochote. Ndio sababu tumeiweka katika hizo siku. Hata yule ambaye angetaka kusoma na anaenda kazi au ako mahali ambapo ana kibarua, haitamzuia kusoma.
Juu ya mafunzo mazuri, ukilinganisha kuwa ni mafunzo ambayo yanafanywa tu mwisho wa wiki. Wamesoma, wameweza kutuonesha taaluma zao, na nimefurahishwa na hilo. Nawapongeza sana wanafunzi, wazazi wao, walezi, pamoja na wale wakurugenzi wa International Youth Fellowship.
Alafu tumewaeleza wanafunzi wale kuwa kisomo na taaluma haina mwisho, wafanye bidii wa link up na programs zingine ambazo serikali zinatoa. Pale Taita Taveta National Polytechnic tuna ile ambayo inaitwa Recognition of Prior Learning, ambayo wanatambua mafunzo ama ujuzi ulioko nao ili waweze kupata shahada zingine kiwango cha certificate, diploma na kuendelea.
Kwingineko, mvutano mkali umeibuka katika bonde la Kerio baada ya madai kwamba mamia ya ngamia wanaomilikiwa na afisa wa ngazi ya juu serikalini wamevamia hifadhi ya wanyamapori ya Rimoi, hali inayochochea migogoro kati ya binadamu na wanyamapori. Wakazi wa maeneo ya Chebaror, Irong, Keu na Setek katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamelalamikia kile wanasema kuwa wanyama hao wanaoingia kiholela katika hifadhi ya Rimoi na kushindania rasilimali na wanyamapori, jambo linalochangia mavamizi ya ndovu kwenye mashamba yao. Wakiongozwa na John Lagat na Daniel Chesire, wakazi hao wanasema kuwa walihamishwa kupisha uanzilishaji wa hifadhi hiyo ambayo hawajafidiwa hadi leo, ili hali ngamia wa kiongozi mwenye ushawishi katika eneo hilo wakisema kwamba bila kikomo, huku wakitishia kuchukua sheria mikononi mwao kwa kuwaondoa ngamia hao ndani ya siku 30 iwapo serikali haitachukua hatua.
When the livestock of members of KO, this community before you, when the animals stray into the farm, they are charged heavily, yet they are the owners of this land. This one is community land. These are issues which we want to be addressed today.
Watu wetu wa serikali hawakufanya vizuri. What I can just say for our government officers, they must be impartial, they must be honest, they should have integrity in doing all this. If there is no integrity, then a lot of conflicts will be created amongst us, which is very wrong.
Tumeongea na watu ya KWS, wanasema viongozi wenu wanajua hawa ngamia ni ya nani, na tumefanya upelelezi, tumejua ni ya mtu mkubwa kwa hii serikali ya Kenya. So uamuzi yetu kufikia mwezi wa 8 tutaingia kwa hiyo game reserve, tutoe hiyo wanyama ndio tujue mwenyewe ni nani.
Now, members, the neighboring members of that National Game Reserve, the residents of that area, they are no longer sleeping in their houses. Wanalala nje. Just to give vigil, because the elephants, the marauding elephants come to destroy their farms. There's one of our members whose farm has totally been destroyed. And that was one of the items in our petition when we went to Parliament. And as I talk to you, up to now, they gave their complaint and they have not been compensated to date. So these are issues we want to be addressed.
Tuangazie mengine. Ili kukabiliana na uhaba wa ajira nchini, vijana wamehimizwa kukumbatia talanta na vipaji vyao kando na kuhitimu kwenye viwango mbalimbali katika masomo yao. Haya ni kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi anuai cha Kisiwa, Emmanuel Wamalwa, wakati wa hafla ya siku ya talanta. Wamalwa amesema kuwa wengi wa Wakenya wamekuwa na dhana kuwa lazima wapate ajira katika afisi za serikali mbali na kukuza vipaji vyao ambavyo vinaweza kuza maisha yao.
Unapoona talanta yako inanawiri, tunakushauri usije ukaikalia. Unapotoka nje uendelee kuipractice. Manake nimeona kama mwanafunzi mmoja anaitwa Joshua ambaye amefanya utangazaji mzuri sana, kiwango ya kwamba amenivutia nikasema aje karibu na mimi. Kwa hivyo mwanafunzi kama yule namtia bidii aweze kuendeleza talanta yake. Kando na hiyo, kuna wale wamefanya mziki, kuna wale wamefanya kuigiza, hao wote tunawatia moyo wakaweze kuendeleza talanta zao.
Na hizi talanta zinaweza hata kuokolea mbeleni maishani mwao, wanaweza kupata hela kupita kwa hizi talanta zao. Kwa hivyo tunaambia kila mwenye anaangalia saizi hii runinga ama kusikiza hii redio kwamba vijana wenye wako nyumbani, wenye wako na hapa pia waweze kuingilia katika talanta, kwa maana hapa sisi Kisiwa hatufunzi tu masomo peke yake. Kuna co-curricular activities ambayo wanafunzi wanajiingiza ndani kama michezo ya kuigiza ambayo hata muziki pia, ambayo hatimaye wanaweza kuitumia maishani Na wanaweza kujimudu maishani kupitia kwa hizo talanta zao.
Ni kuomba serikali kuu itenge pesa ama fedha kwa kusaidia kukuza upande wa talanta kwa vijana. Nafikiri wakati serikali itatenga nafasi ama fedha kwa kusaidia vijana upande wa kukuza talanta, itatusaidia sana sisi kama vijana kuepuka na pengine maovu ambayo pengine tunayaona hivi sasa.
Na mtazamaji, hivi sasa tuzamie taarifa za michezo, na ni kwamba miamba wa soka humu nchini Kenya Police ilipokea rasmi kombe la ligi ya FKF Jumapili jioni baada ya kuandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya mabingwa wa zamani Gor Mahia katika mechi iliyosakatwa ugani Ulinzi Complex. Hii ni mara ya kwanza katika historia kwa timu hiyo kunyakua taji hilo. Katika matokeo mengine, City Stars na Atalanta FC zitashiriki katika ligi ya NSL msimu ujao, huku timu ya APS Bomet na Nairobi United zikijikatia tikiti ya kushiriki katika ligi kuu nchini.
Good football. Tunaheshimu wapinzani, walikuwa ni timu nzuri, mnaona kama wana uwezo mkubwa, wana wachezaji wako na matured, so tuliweza kupush kidogo, tukaona kama basi tukabarikiwa kwa hiyo moja moja, si mbaya. Kwanza ni lazima tukae chini na viongozi tuangalie how tunaweza kurepresent nchi, kama tunaweza kuuplift kidogo level yetu, kwa sababu huko tunakoelekea tunahitaji kuwa more zaidi. Kwa hiyo na imani kwa viongozi wangu wanalifahamu hilo, watawekeza ili tuone kama tunaweza kupana zaidi.
Mtazamaji, tuendelee kukutaarifu taarifa hizi za michezo. Ni kwamba miamba wa soka
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Hey there, friends. Welcome to Kids on the Block, where fun and imagination come alive. We dive into magical world filled with exciting adventures and awesome friends.
What position were you in? I was number 2. What position were you? Number 1.
He decided
To cross the bridge, buy his house and look for food on the other side.
You're going to do half cup of chocolate chips, and the other one we're going to do half cup of the blueberries.
So, grab your imagination hats and get ready to explore with us. Join us every Saturday at 9 a.m. for new friends, amazing stories, and tons of laughter.
Jiunge nasi tunapoangazia safari za viongozi bora. Kutoka kwa ushindi mkubwa hadi masomo magumu.
Wakati wetu kwamba wasichana si wa kusoma, ni wa kuolewa, ng'ombe ipatikane, wazazi wakuwe watajiri.
Tunashughulikia yote.
I wish I were a better investor.
My parents taught me how to look for things for myself.
Tazama Mfahamu Kiongozi, ambapo kila kipindi kimejaa maarifa, mikakati na hadithi za kukuza azma yako.
For me to succeed, I have to fight.
Kila Alhamisi saa 1:30.
Naam, mtazamaji, taarifa hiyo ya masuala ya michezo ama mchezo wa vikapu ndio ambayo inatuhitimishia taarifa hizi. Nilivyokuarifu, taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo saa 10, saa 1 na vile vile saa 3. Endelea kufuatilia TV47, kituo ambacho kimekuwa kwa kasi zaidi humu nchini katika kukufahamisha, kukuelimisha na vile vile kukuburudisha. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Mchana mwema, endelea kutazama TV47. Kwaheri kwa sasa.